Dhamira ya serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha wananchi wake hususan wanafunzi wahitaji wanaotoka katika familia zenye kipato kidogo wanapata mikopo kwa ajili ya kuweza kumudu masomo ya elimu ya juu ili waweze kutimiza ndoto zao na kushiriki katika shughuli za kijamii na kiuchumi za kuliendeleza taifa letu. Sasa kutokana na dhamira hii, bajeti ya fedha za mikopo imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka hadi kufikia mwaka huu, kama mlivyosikia, tuna shilingi za Kitanzania bilioni 464 mwaka huu wa masomo 2020/21. Na hii ni nyongeza kubwa sana kutoka mwaka 2014/15. Bodi ilikuwa inatengewa shilingi bilioni 348.7. Kwa hiyo kwa ujumla katika kipindi cha miaka mitano hii iliyopita, serikali imetoa jumla ya shilingi za Kitanzania trilioni 2.25 kugharimia elimu ya juu. Kiasi hiki cha fedha kingeweza kutumika katika miradi mingine au matumizi mengine yoyote yale, lakini serikali iliamua kwa makusudi kuwekeza kwenye eneo hili la elimu ya juu, na hii ni kwa kutambua umuhimu wa kuwawezesha vijana wake kupata elimu ya juu na kutambua mchango mkubwa wa elimu ya juu katika maendeleo ya nchi. Ndugu washiriki, nimefurahi kuona kuwa hata wawakilishi wa serikali za wanafunzi wapo hapa leo. Sina budi kuwapongeza kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuratibu maoni, malalamiko na ushauri kutoka kwa wanafunzi mnaowawakilisha, ambao huwa wanawasilisha maoni yao kwetu na nyie mnayawasilisha kunakopaswa kwa hali ya utulivu na heshima. Huu ndio uongozi, uongozi wenye uwajibikaji, na sisi tunasema kuwa huu ndio uongozi bora. Tutaendelea kuwapa ushirikiano unaohitajika ili kukabiliana na changamoto ambazo zinajitokeza kwa wanafunzi. Aidha, nachukua fursa hii kuwakumbusha na kuwahimiza viongozi wakuu wa vyuo na management za vyuo kwa ujumla wake kutoa ushirikiano unaopaswa kwa viongozi wa wanafunzi ili kuendeleza utulivu katika vyuo vyetu. Pamoja na pongezi hizi, napenda kuwakumbusha wanafunzi na wawakilishi na washiriki wengine kuwa kuongezeka kwa bajeti ya fedha ya mikopo kumesababisha kuongezeka kwa wanafunzi wanufaika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mfano, wakati serikali ya awamu ya tano inaingia madarakani mwaka 2015, jumla ya wanafunzi waliokuwa wanapata mikopo kwa mwaka ilikuwa ni wanafunzi 98,300. Lakini kwa mwaka jana 2019/20 walikuwa wanafunzi 132,392. Na mwaka huu 2020/21 bodi imepanga kutoa mikopo kwa wanafunzi 145,000. Kama nilivyosema hivi punde, wanafunzi hawa 145,000 watapata mikopo yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 464. Hivyo basi, bila kupepesa maneno yoyote, tunaweza kusema kuwa kwa dhati kabisa serikali ya awamu ya tano ina dhamira ya dhati ya kuwawezesha wanafunzi kutimiza ndoto zao za kupata elimu ya juu.